Dozen Selection.
Tuko na ALIKIBA, this is Dozen Selection, na unafahamu kwamba ngoma mbili zimeachiwa, moja ni ya group ambayo ni members wale wawili kutoka Kings Music wameachia ngoma ambayo wameshirikishana kama sijakosea,
Wamenishirikisha, yani mmoja akatushirikisha wawili.
mmoja kawashirikisha wawili. Yeah, alafu kuna ngoma nyingine ya ALIKIBA amemshirikisha member mmoja wa Kings Music. Hivi nafasi yako katika uongozi ikoje kwenye Kings Music? Kwa sababu tunajua wewe ni mmoja kati ya wakurugenzi wa Rockstar ambao ni lebo ya music, and then huku kuna kundi la music tena, ni aje hapo?
Nafasi yangu ni kuhakikisha kwamba vijana wana improve katika kutoka Kings Music ni kama branch ya Rockstar. Kwa hivyo wakiimprove huko unaweza kwenda Rockstar straight. Yeah, nafasi yangu ni kufundisha vijana waweze kufanikiwa na kuwafikisha pale ambapo wanastahili kufika, na wafanye mziki kweli, sio mziki ujanja ujanja. Ndio maana unakuta muda mwingine sina wasiwasi nikiona wanaimba, lakini nilikuwa na wasiwasi kipindi fulani wakati wanaimba na wasimamia na nini, naweza nikaenda nao studio, lakini sasa hivi naweza kuambia waende studio. Kwa makosa yapo, lakini madogo sana kurekebisha, so wako vizuri, wameiva.
Waanzilishi wengi wa lebo za music hawapi nafasi watoto wa kike. Kwenye Kings Music ikoje? Au kwa sababu inaitwa Kings Music so tutegemee ma king tu, hakutakuwa na queen?
Watoto wa kike kwanza kabisa ningependa waweze kujitokeza, unanielewa, ila kwangu hapo pia wawili, hao wawili ambao ni wale ambao wengine ambao sijawa introduce, lakini si kwamba hawana talent, ni kujiweka nyuma, na vile vile changamoto ambazo wanakutana nazo watoto wa kike ni tofauti na watoto wa kiume. Kwa wasiogope, mziki ni furaha, mziki ni raha, mziki ni feeling, mziki ni amani, mziki tunaishi, tunakula, tunalala, hata tukifa tunapiga muziki, tukizaliwa tunaimba mziki, watu wakifa wanapiga mziki. So mziki ni maisha yetu, usiogope. Unaweza kujitokeza kama na kipaji, ukajitokeza na ukafanikiwa.
I agree.
Yeah.
Last time sikumbuki ilikuwa ni wapi, lakini kuna interview ambayo ulizungumza kwenye Kings Music utahusisha wasanii wengine wawili kutoka Kenya. Hii ikoje?
I'm still searching kwa sababu nilisema before kwamba sitafuti, siwatafuti. I'm still searching. Inamaanisha kwamba niko katika process hiyo nawataka, lakini siwatafuti. Nikimuona msanii ambaye ana potential na kipaji kuweza kweli kuipa heshima na kulinda hadhi ya mziki kutoka Kings Music, nitamchukua. Na najua kabisa Nairobi, Mombasa, Burundi, Kampala, Kigali, wapi huko kote, Sudan, yoyote yule msanii kutoka East Africa, mimi nitadili naye.
Nilitaka kuuliza Mombasa kwa sababu ya, I mean Kenya kwa sababu ya shemeji yetu anatoka kule, lakini ulivyoongeza Uganda, Rwanda, swali langu kama limeiu.
Nimekupa, it means lakini bado still Mombasa kuna vipaji. Mombasa wanaimba Kiswahili fasaha ambacho huwa tunakitumia sisi tena zaidi ya sana. Na wasanii wapo. Kwa hivyo pia nitafurahi sana akitoka mmoja kutoka Mombasa.
Yeah. Hatusikii sana ukifanya Colabo na wasanii wengine wakubwa kutoka hapa Bongo. Kwa nini?
Wakati tu ndio hujapatikana. Juzi kati nilimcheck Vanessa katika Snapchat nikamwambia, mama, I think the time is time imetuambia sasa. Unasemaje? Akafurahi, akapiga misamba kama yote. Unajua vile emoji. Nikamwambia basi haina shida. Namkubali Vanessa, that's fine.
Kuna kitani, kuna Abdukiba ambaye watu wanamsikiliza, lakini kuna story ambazo zinasema kwamba Abdukiba hawezi kumove bila ALIKIBA. Do you agree?
No, I don't. I don't, kwa sababu Abdukiba labda in management wise, unaelewa. Lakini sio tu kusema eti mimi nitamzuia Abdukiba si move kwenda sehemu au sehemu nyingine, hapana, kwa sababu kipaji chake ni kikubwa, lakini japokuwa kwamba anafuata nyayo zangu, mimi ni kaka yake, kwanza I'm proud of it, unanielewa eh? Napenda jinsi anavyofanya vile, unanielewa? So the way anavyofanya kwamba mimi namsikiza ALIKIBA, I'm proud of him kwamba ni kweli ananikubalia mimi jinsi gani ninavyofanya muziki wangu na yeye anaupenda. Wako wengi, kwa nini yeye asifanye? Wapo wengi wanakubali muziki wangu na kuwa proud Na mimi jinsi gani na wanani na inspire, lakini itakuwaje Abdu Kiba sasa?
Very true. So, siku anakuambia anaoa, ilikuwa tayari wewe una mipango ya kuoa ama zile unajua mtu ukiwa unaoa kifamilia zile watu wanakuwa wanajua nyumbani kwamba Alikiba anaoa and then yeye ndo akaja na habari ya kuoa, au mlijipanga pamoja?
Tujipanga wote. Tujipanga wote. Na mamangu alisema natamani nione harusi yenu inafanyika kwa pamoja.
Kwa hiyo mkakaa pembeni nini? Sasa wewe utamuoa nani?
Kila mtu alikuwa na mtu wake bosi. Hatukukurupuka. So yeah, muda ulifika tukafanya.
Okay. Katika game ya Bongo Flava, unafikiri upcoming artist wanakosea wapi?
Wengine wanakuwa wana discipline. Hawana discipline inamaanisha ni kwamba unapokuwa umeanza kufahamika tu, you change. Yaani una change haraka sana, ghafla. Unaelewa? Unatakiwa maintain na jinsi gani watu wamepokea, kama sisi tulivyokuwa tunatokea kipindi kile na Malo na nini. Tulikuwa watu wa hivyo. Bwana Ali mnahitajika sehemu fulani. We go the discipline. Na tunafundishwa na watu, tunajua kabisa wao wametutangulia. Umeelewa? Na wasikiliza wakubwa wanafanya nini vitu kama hivyo. Na vile vile heshima ni kitu cha msingi. Si tu wao na hata wengine ambao wameshatoka lakini wakadharau watu ambao waliutoa muziki mbali porini wakauleta mjini. Still wanaleta dharau. Kwa vitu kama hivyo haifai. Hata Mungu mwenyewe anakataa. Kwa hivyo nachotakiwa ni kwa kufocus na kitu ambacho unahisi kitakufanyia, kitakufikisha mbali, na vile vile discipline ipatikane kila kitengo, kila sehemu unapokwenda. Ukifanywa interview, mashabiki, watu wanataka kufanya vitu, kuna magazeti, ma TV, ma radio, watu wakitaka kupiga picha na wewe, lazima uwe na discipline. You need to appreciate kwa kile kitu ambacho watu wamekusaidia, wamekufanya ufike pale.
Discipline ya members wa King Music unaweza kudeal nayo vipi? Ukichukulia una ratiba ngumu sana, una Coastal Union ambayo saa nyingine unakuwa kwenye game, labda umesafiri umeenda Tanga, kuna time uko na familia yako kwa sababu wewe umeoa, wao nani anawaangalia?
Kwa bahati nzuri ni kwamba nimekaa nao mwaka wa 3 sasa hivi. So yeah, mwaka wa 3 sasa hivi. Kwa hivyo hata nikisema niondoke sasa hivi, nikija hapa nikamwambia bwana kuna mtu amefanya hivi, nikasema nani Chidi, Chidi hajafanya hivyo. Mimi nitakataa. Kwa hiyo I know them na tayari najua jinsi gani wana behave na nini, kukiwa na kitu hichi, kitu hichi, na jinsi gani wanaweza kusort vitu vyao. So wako vizuri.
Miaka mitatu ni mingi unajua. Uliweza vipi kuwaweka wakawa na uvumilivu wa kusubiri time yao ifike ili na wenyewe waweze kutoa nyimbo zao?
Iliweza kufanya wajisikie kwamba tunahitaji kufanya kitu cha kumimpress brother, na niliweza kuwafanya wajisikie kwamba ni kitu gani ambacho Ali anataka ili sisi tuweze kutoka kwa haraka zaidi. Walikuwa na haraka kweli. Wao kama msanii ni lazima inatokea kwamba mbona hatutoi nyimbo. Nyimbo nilikuwa nazo nyingi tu, naona kila mmoja wao pale na nyimbo 3, 4, 5, kama Chidi ya nyimbo nyingi. Ukiangalia ni producer. Alikiba nyimbo kama 8 album. Hata yule mwenyewe nani K-Tuga nyimbo kama 3. Japokuwa ni mvivu na msumbufu studio. Na kuna wengine pia wana nyimbo ambao hamwafahamu. So imekuwa ni vizuri sana kuwa nao karibu na kuelewa tabia zao. Kwa hivyo
Yeah.
it's all good. Mimi nafurahi sana nikiwa nao.
Unaishi nao?
Naishi nao.
Nyumba moja?
Si nyumba moja, lakini kwangu wanaweza kukaa vile vile.
Yeah. Yeah.
Nyumba kubwa. Kwa hivyo
Ina vyumba vingapi?
siwezi sema, lakini ni nyumba kubwa na nafasi, na vile vile wana nyumba yao.
Yeah. Ah, okay. Studio iko pale pale.
Studio iko katika nyumba yao.
Kwa sababu nimeambiwa mmoja kati ya memba wa Kings Music ni producer ambaye anafanya kazi kwenye studio yako.
Yeah. Ni huyo Chidi.
Kwa hiyo wote wanasogea pale wanafanya kazi then.
Yeah, tunafanya pale, tuna prefer kufanya demo and then we go to the studio professional, as in we choose producer ambaye anaweza kuproduce, kwa sababu tunahitaji sound ambayo muziki tofauti tofauti. Hata kama tunakuwa na studio, hatutaki sound moja ndio itumike katika muziki wetu. That's why hata hii Kadogo nimeamua kwenda kuifanyia na Nairobi, Kenya.
Oh, nani ametengeneza hiyo?
Yeah. Sedo.
Sedo. Wife wako ana play part gani kwenye mziki kwa ujumla na hususan sasa hivi ambavyo umeongeza members kwenye familia ya music, kwenye King Music, pale ambapo wanakuja labda nyumbani wanataka kurekodi kwa sababu studio iko pale?
Kabla sijaoa nilikuwa na mimi mwenyewe nilikuwa na perform 99%
Okay.
ya muziki wangu. Na baada ya kupata management yangu kubwa kwa Sony sasa hivi na perform 75 labda.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimeoa, mke wangu ana perform 70, alafu mimi 30.
We, acha.
Yeah. Ananisaidia sana, anahakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Nice man.
Yeah.
Na mziki gani wa kwako anaupenda zaidi?
Muziki yangu yote. Muziki yangu yote, but aje anaupenda zaidi.
Katika nyimbo ambazo zimetoka leo, kuna mmoja wapo aliichagua yeye, labda ukaikataa kwa sababu tunaamini una nyimbo nyingi ambazo tayari zimekwisha rekodiwa.
Actually nyimbo ambayo nimeitoa ndio alichagua yeye.
Acha. Kwa nini alisema?
Basi tu unajua tena ukiwa na mapenzi na unamsikiza mke wako.
Nice, ni wimbo mzuri sana. Let's say kwamba unapata nafasi ya kufanya kazi na lebo nyingine ya muziki, labda kama inakuhitaji, uko tayari kumove?
Lebo nyingine labda ni vipi?
Let's say Universal Music.
Universal na nini.
Umove kutoka Sony.
Tegemea na mkataba. Tegemea na mkataba na benefit gani ambazo nitakuwa naziona.
Maisha ya kwenye football na maisha ya kwenye music, yote kwa pamoja, ni yapi una enjoy zaidi kuwa nayo karibu?
Mimi na enjoy maisha ya kwenye muziki sababu ni maisha ambayo nimezoea. Football bado sijazoea sana, japokuwa naweza kuyaishi yote. Na sidhani kama football kuna maisha labda nini. Naona kama yako similar tu, star unakuwa star. Lakini sio zaidi kama unavyokuwa kwenye ukiwa mwanamuziki.
Tutarajie utaendelea kucheza football kwa muda gani?
Labda 2 years.
2 years.
Yeah.
After that unastaafu kabisa, unaachana, una mpango labda wa kuwa mwalimu?
Nitakuwa nimeshajitumikia.
Kwa sababu unapenda sana football na tumeona wachezaji wengi duniani kama Zidane, Thierry Henry, baada ya kutoka huko wameenda kuwa walimu.
Yeah.
Umewahi kufikiria kitu kama hicho?
Yeah, no, I didn't, sijawahi kufikia kuwa coach, lakini nishawahi kufikia kuwa na academy ambayo itafungua vipaji vingi ili kusaidia Tanzania na kusaidia maisha ya vijana wengine.
Nice. Yeah.
Yeah.
That's very big man. Hongera sana.
Thank you sir.
Alikiba anaendaga wapi wakati wa mapumziko? I mean, kama kipindi hiki tunaelekea kwenye sikukuu, najua una show nyingi, labda unapopata nafasi unapenda kwenda wapi? Maana klabu hauonekani.
Wakati wangu wa mapumziko huwa napenda sana kwenda Zanzibar, Mombasa. Ni sehemu ambazo nafurahi sana kwenda kwa sababu mimi ni mtu wa pwani.
Tushakutana Zanzibar. Hivi katika mitoko kama hiyo unaenda na mke wako au unamwacha?
Na kutokaga na mke wangu na napopata nafasi napotaka, akiniruhusu niende mwenyewe na kwenda.
Mbali na members wa Kings Music na Rockstar, mke wako msanii gani mwingine anamvutia sana?
Anampenda nani? Anapenda nyimbo za RUNTOWN.
Oh.
Anapenda nyimbo za RUNTOWN, anapenda nyimbo za kina WIZKID. Yeah, nadhani sana Nigeria wamemteka na vitu kama hivyo, yeah.
Yeah.
So anapenda nyimbo za watu wengi.
Tutarajie labda Colabo fulani hivi wewe na WIZKID, kwa sababu nakumbuka tulikuwa kwenye Fiesta Mwanza na WIZKID alikuulizia na akatamani mfanye kazi. Kuna chochote kimeshafanyika hapo?
To be honest, kila mtu amekuwa tight, amekuwa busy na kuna vitu ambavyo wafanya exaggerate katika kipindi kile ambacho tulichukua tuzo na nini, nadhani kuna misunderstanding ambazo zilitokea. Lakini mimi nitaangalia na macho na I'm ready kama wakiwa tayari. Sababu si yeye tu, kuna wasanii wengine pia sasa hivi wanani request kufanya kazi kubwa tu.
Yeah. Yeah.
Na kila kitu kitakwenda kwa wakati.
Tarehe 29 unafanya show kubwa sana ya kufunga mwaka na iko sponsored na kinywaji chako wewe mwenyewe.
Mofaya.
Hongera sana kwa that stage. Kwa nini imekuwa Dar es Salaam?
Kwa sababu ni nyumbani nilipozaliwa, kwa sababu ni Dar es Salaam, mji wa biashara, kwa sababu ni sehemu ambayo huwa nafungia mwaka siku zote, na kwa sababu ni family ilipo, na vile vile ni mji ambao wakitalii watu wanatakiwa kuja kutembea na nini, hawakatazwi. Kwa hivyo yoyote atakayekuwa anataka kuja kufunga mwaka na ALIKIBA anasafiri, anakuja mpaka Dar.
Yeah. Tutarajie itaenda zaidi ya hapo labda mwakani.
Yeah, you mean itakuwa endelevu?
Yeah, yani twende mikoa mingine.
Hii iko endelevu. Hii mikoani tutaona jinsi gani a product yangu ya Mofaya itatu jinsi gani tutaona tutapata ile faida yake na nini, tutaweza kuwafikia na wengine.
Oh, yeah. Yeah.
Labda before mwaka mpya wiki au mwezi mzima tutakuwa tuko mkoani, tunapiga hapa na pale, tunadondoka kila mkoa ambayo tunahisi kama hapa ndio kitovu cha watu.
Yeah. Yeah. Nice man. Tarehe 29 Dar es Salaam iko tayari, una kipi cha kuambia?
Waje tu kwa sababu nimewapania, na vile vile waje kutest Mofaya, lazima waonje.
Yeah.
Mofaya itakuwepo, itauzwa kwa bei nafuu sana, na vile vile burudani ambayo nimewaandalia na Kings Music vile vile kwa introduce vile vile pale vile vile, na vile vile wasisahau tarehe 22 itakuwepo, itakuwa ni kwa ajili ya kusupport Fiesta kwa pale Kings Music, na burudani itakuwa kama lote, kwa sababu unaona watu wana more vibe sana.
Au sio? Watu wana mavibe sana. Tuko mwisho wa mwaka. Niambie kitu ambacho kimekufurahisha sana mwaka 2018.
Mwaka wangu umeenda positive sana, umekuwa nimeachieve vitu vingi kuliko miaka iliyopita. Nimeweza kuoa, nimeweza kuintroduce Mofaya, nimeweza kuingia katika TPL, Tanzania Premier League.
What's TPL? Ah, okay.
Vile vile nimeweza kuintroduce Kings Music,
Yeah.
na vitu vingi ambavyo nimeweza kufanya project ya Nifuate ambayo ile tulikuwa tunachangia wanafunzi. By the way, vitu vyao tayari tumeshawajengea, ni bado kuwakabidhi tu.
Okay.
Na kuachieve kitu kingine inshallah, funga mwaka na King Kiba.
Au sio?
Mwaka itafanyika.
Tutarajie nini?
Na nimefanya show peke yangu uwanjani.
Ah, kabisa, yeah. Tutarajie nini kwa mwaka 2018?
Burudani na mafanikio, naomba Mwenyezi Mungu anisimamie. Nadhani iwe mara tatu zaidi ya mwaka huu.
Tulisikia mwakani uta drop album. Hizo ni stories za kitaani.
Itakiwa iwe mwaka huu kudrop album.
Kitu gani kikatokea?
Mambo yamekuwa mengi, Kings Music imefanya busy na mpira na nini, lakini mwakani nimepata nafasi, nikipata nafasi inshallah.
Ushaipa jina?
Tayari
Inaitwa?
King Kiba Diary.
Oh yeah. Colabo ambazo labda tuzitarajie kwenye hiyo album
Zipo nyingi, ila siwezi sema, ila zingine zishafanyika, zingine hazijafanyika bado.
ni local na international ama local tu?
International.
Yeah.
International.
Au sio?
Sijafanya na local bado.
Vanessa anakuja.
Bana.
Yeah, thanks so much for your time, my man. Au sio?
You're welcome, bro.
Mimi nakutakia kila la heri kwenye Fiesta na pia kwenye tarehe 29, I'm sure I'll be there.
You're welcome. Asante sana. Aye.
We out, yo.